Sekta ambazo tumeziona, ambazo tumezitembelea ni sekta ya maji, elimu, barabara, swala zima la wajasiriamali, afya, masuala ya uchumi wa bluu kwa maana ya bandari, kilimo, ardhi na bila shaka sekta kuu ambayo ni sekta ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Niseme tu kwa masikitiko kwamba kuna maeneo ambayo tumekwenda baadhi ya watendaji wakuu hawakuwepo. Hii inasikitisha. Inaonyesha kwa kiasi gani hatuna nidhamu. Rais anapokuwa anafanya ziara, wewe mtendaji una shughuli gani inayokufanya usiwepo pale? Hii inaonyesha tuna walakini katika nidhamu. Na mimi swala hili siwezi kulivumilia. Nataka nikwambieni leo hadharani, wale wote ambao walitakiwa wawe kwenye ziara yangu na hawakuwepo, kesho Jumatatu nipate maelezo yao kwa nini hawakuwepo. Ndugu zangu, ukitaka kuendesha nchi halafu mkawa mnabembelezana, nchi haiwezi kuendesheka. Nitakuwa mkali, nitachukua hatua dhidi ya watu wote ambao hawataki kuwajibika. Tumekuta katika maeneo mbalimbali changamoto nyingi sana. Unajiuliza, hivi mpaka aje rais ndio watu waje kusikiliza changamoto hizi? Unajiuliza, hata rais mwenyewe akiwepo, wahusika mnakuwa wapi? Unajiuliza, kuna vitu vingine vya kiutendaji tu. Kuna vitu vinavyohitaji pesa, kuna vitu vinavyohitaji utendaji. Utendaji haupo kwa sababu gani? Hii ni ziara yangu ya kwanza, pengine hamjanitambua. Nataka kuwapa message kwa huko nitapokwenda. Yakitokea haya yaliyotokea hapa, nitawafukuza watu hadharani, sitowaacha hata kidogo. Tufanye kazi mtu aliyopewa. Kama mtu hawezi kufanya kazi aliyopewa, yuko huru kujiuzulu, apewe mtu mwingine. Nianze na swala la maji. Tumekwenda katika maeneo mbalimbali, tumeona matatizo ya maji. Matatizo ya maji yako katika maeneo mawili. Moja ni kuharibika kwa pampu za visima, na la pili ni kukosekana kwa miundombinu ya maji madhubuti. Tumekubaliana na wenzetu wazawa kwamba vile visima vyote ambavyo havikuwa na pampu vipatiwe pampu ili wananchi waweze kupata maji kwa muda huu mfupi, lakini kwa muda mrefu ipangwe mipango madhubuti ya kuanza kuchimba visima vingi zaidi, ya kuweka mabomba mengi zaidi ya usambazaji, lakini na kuwa na mahodhi makubwa zaidi ya kuhifadhi maji, yawe ya chini ya ardhi au yawe ya juu. Ndugu zangu, katika moja ya maeneo ambayo utendaji ni dhaifu sana ni mamlaka ya maji Zanzibar, ZAWA. Utendaji ni dhaifu sana. Hakukuwa na sababu kwa nini mpaka nifike mimi ndio pampu iwekwe. Tumeenda kwenye kisima kimoja pale, tumekuta rangi bado ina harufu ya rangi bado ipo, pamepigwa rangi jana kwa sababu mimi nakuja. Tumekwenda pale, wananchi wananiambia waliondoa pampu, wakasema wanaenda kuitengeneza watairudisha, miezi 10 haijarudi pampu. Udhaifu kama huu haupaswi kuvumiliwa hata kidogo. Mtasema Natumbua watu sana, lakini unafanyaje? Watu wa shehia nzima wanakosa maji kwa miezi 10. Usipowatumbua hao ufanye nini? Nashukuru nimefanya mabadiliko ya mtendaji mkuu wa ZAWA. Ninampa miezi 6 mtendaji mkuu mpya arekebishe kasoro zote ambazo ZAWA mnakabiliana nazo. Ameanza vizuri, na mimi nimeendelea kumpatia wafadhili. Kuna watu wengi wanatupenda, lakini ZAWA ilikuwa inaendeshwa vibaya. ZAWA ni sehemu ambayo watu watendaji wa ZAWA wa mikoa na wilaya hawaendi kwenye maeneo ambayo yana pampu zao kuona matatizo yalipo. Lakini hata wakienda hawaji na ufumbuzi. Makao makuu kule ZAWA ilikuwa mara ngapi wanafanya tenda, wananunua pampu mbovu, zinakaa muda mfupi zinaharibika kwa sababu ya rushwa. Na hili tusipoambiana hatuwezi kurekebisha, lazima tuambiane ukweli. Pampu zinazodumu zinajulikana, zinaachwa, watu wanaenda kutoa tenda kwa pampu ambazo zinachukua muda mfupi sana na nyingi zishaharibika. Haya yasitokee tena. Kwa hivyo leo ukimuuliza mwananchi yoyote hapa Zanzibar, tatizo lako kubwa zaidi ni nini? Mtu atakwambia nikose mambo yote, lakini maji kwanza, kwa sababu maji ni uhai. Leo tuna watendaji wasiojali kwamba wana wajibu wa kuwapatia watu maji. Na mimi sikatai kama tatizo ni fedha, naelewa. Napata shida kama tatizo ni utendaji tu. Sasa tumekubaliana pampu zile zirudishwe, mabomba mapya yawekwe, utaratibu mzima wa kufanya mchanganuo wa mahitaji yote katika maji yapatikane, ili mkoa wa Kusini tuondokane na tatizo la maji. Bahati nzuri vyanzo vya maji vingi vipo. Mtendaji mkuu kaniambia kisima kimoja vilivyochimbwa na Ras El Khaimah kinaweza kutoa zaidi ya lita milioni 1. Tatizo nini? Pampu tu. Watu wanakosa maji kwa sababu ya pampu. Na visima hivi vya Ras El Khaimah, kama taarifa zangu ni sahihi, vilichimbwa kwanza 50, halafu vikachimbwa 50 tena. Tunakosaje maji? Tatizo la utendaji. Pampu zinanunuliwa hazina viwango. Pampu zikiharibika miezi 6, maneno tu kwamba wanaenda kutengeneza. Elimu, tumejionea sisi wenyewe matatizo katika elimu. Ndugu zangu, tubadilike, tubadilike. Tukiendelea kuleana namna hii hatutofanikiwa katika kitu chochote. Wizara ya Elimu, mje na mpango wa kuboresha skuli zetu, ziwe za msingi, ziwe za sekondari, vyuo vya mafunzo ya amali, hata vyuo vikuu vyetu. Lazima kuwe kuna mpango madhubuti wa kuona tunatoka hapa tunakwenda wapi katika kurekebisha hii hali. Eneo la wajasiriamali, nashukuru nimekutana nao wengi, nimewasikiliza, lakini kama ninavyowaambia mara kwa mara, ujasiriamali unataka mambo matatu makuu. La kwanza, uwe na elimu ya kile unachokifanya, usifanye tu bila kuwa na elimu nacho. La pili, uwe na mtaji. La tatu, uwe na soko. Bahati mbaya sana, wajasiriamali wote niliowasikiliza, karibu wengi Hawana vitu vyote vitatu. Na usipokuwa na vitu vyote vitatu huwezi kufanikiwa. Hata ukiwa na mtaji kiasi gani, kama huna soko unamuuzia nani hicho unachokitengeneza? Au unalo soko lakini huna mtaji au huna elimu ya kile unachotakiwa kukifanya, kiwango chako kitakuwa cha chini, watu hawatonunua. Nimeagiza serikalini, naagiza tena, mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tusiendelee kutoa hivi tunavyotoa. Watu wanapewa pesa, hawajafundishwa, hawana soko la uhakika, ile pesa lazima itapotea. Serikalini kwenyewe hatuko coordinated, haijulikani mfuko wa uwezeshaji unafanya nini, SMIDA wanafanya nini, wale wa vijana wanafanya nini. Matokeo yake kila aliyepewa mtaji hajafanikiwa. Hatujawafunza, hatujawatafutia masoko. Yuko mama mmoja alikuwa ananiambia pale, natoa mfano, anasema mwani wao wakulima wa mwani, anasema mwani wakiukausha wakauuza kama ulivyo, kilo moja shilingi 600, kilo nzima ya mwani shilingi 600. Mama yule akaniambia ukisagwa huu kuwa unga poda, kilo moja shilingi 10,000. Unahitaji kilo 3 za mwani ule ambao haujasagwa kupata kilo moja ya ule unga. Maana yake kilo 3 zile ni shilingi 1800. Akisaga tu anapata 10,000. Hawa ndio wa kuwasaidia ndugu zangu. SMIDA iko pale, hakuna mtu mmoja aliyefaidika. Mashine ya kusaga ni ndogo kabisa. Tuwape hawa wakulima wa mwani wasiuze mwani kwa shilingi 600 tena. Kilo 3 1800 zile wakizisaga wanapata 10,000. Tuko wapi watendaji wa serikali? Hatuwasaidii hawa wahusika, hawana habari. Wanaingia maofisini, wanakaa ofisini, wanamaliza shughuli zao ofisini, hawashuki huku chini. Mawaziri, makatibu wakuu, simamieni watu wenu. Tukisema tuwawezeshe wajasiriamali, tuwawezeshe kwa njia hiyo, kuongeza thamani katika kile wanachozalisha. Mfano mzuri ndio huu, kutoka 1800 mpaka 10,000. Lakini wapo wakulima wangapi leo wa mwani bado wanauza shilingi 600 mwani wao? Hawajawezeshwa. Kwa hivyo ndugu zangu wajasiriamali, nataka nikupeni uhakika kwamba hayo mambo matatu niliyoyazungumza sasa ndio itakuwa njia mpya ya kukusaidieni: elimu, mtaji, soko. Lazima yatafutwe masoko kwanza, halafu ndio mtu upewe ujuzi wa jambo lile na mtaji. Vinginevyo mitaji inapotea, waliopewa hawajanufaika, serikali haijanufaika, kwa sababu pesa hazirudi, hatuwezi kuwakopesha wengine. Tufanye kazi ya kuwawezesha wajasiriamali kikweli kweli, sio hivi tunavyokwenda. Barabara, kilio kikubwa nchini sasa hivi ni barabara za ndani na barabara kuu, lakini za ndani ni zaidi. Wabunge wote na wawakilishi hawa wanapata tabu sana kwa sababu ya barabara za ndani. Lakini mfumo wetu wa utengenezaji wa barabara za ndani, maisha utabaki kuwa na tatizo. Tunachukua fedha zinazotokana na kodi tunayoiweka kwenye mafuta, tunapeleka kwenye mfuko ule wa barabara. Kila siku wanatia vifusi. Ukitia kifusi baada ya muda gani, mvua ikija tu hakuna kifusi pale. Miaka nenda miaka rudi, ndio tunachokifanya. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Kwa Hivyo tumeamua serikalini kwamba kilomita 220 kwa kuanzia za barabara za ndani tuzitie lami, halafu zile fedha tulizokuwa tunaweka vifusi, fedha hizo hizo tutalipa mkopo wa hizi barabara za lami kwa miaka 10 ijayo, badala ya kuwa tunaweka vifusi vile, mvua zinakuja, hakuna lami, mashimo matupu, mwaka nenda mwaka rudi. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Wapo watu tumeanza mazungumzo nao, watatuwekea barabara za lami kilomita 220, tutalipa miaka 10 ijayo, ndani ya miaka 10. Lengo ni kupata ufumbuzi wa kudumu wa matatizo ya njia hususan za ndani. Sasa bado kuna utaratibu wa fedha kupelekwa kwenye mfuko wa barabara. Kwanza nawataka hazina mnielewe vizuri. Maadamu tumeshajicommit kwamba tutakuwa tunalipa kwa miaka 10 barabara zitakazoanza kujengwa mwaka huu, fedha zinazotokana na kodi ya mafuta kwa ajili ya mfuko huo zitengewe sehemu maalum, ziwe ring fenced, zisitumike hovyo. Sasa hivi haijulikani kule hazina nini kinakwenda wapi, kila kitu kinakwenda kinatumika tu. Fedha za barabara ziwe na matumizi maalum ya barabara, sio kitu chingine. Tuna barabara kuu kilomita 200 nyingine, tumezungumza na watu wengine wazijenge, ni karibu dola milioni 100. Dola milioni 100 ni bilioni 200 na kitu. Mifuko hii, fedha zinazopatikana zikiweza kutunzwa vizuri zitatuwezesha kulipa kwa miaka 10. Lakini sasa hivi kuna fedha za miundombinu, kuna fedha za barabara, hujui zinatumikaje. Sasa basi mziweke kwenye akaunti maalum, tunajua hizi za barabara. Barabara ya Tunguu mpaka Makunduchi ndio barabara kuu katika mkoa huu. Hali yake ni mbaya, tunahitaji kuijenga, imo kwenye ilani. Hatuwezi kujenga kwa pesa za bajeti ukasema mwaka huu nitatoa bilioni 5, mwakani nitatafuta 7. Hujengi maisha, itakuwa unagusagusa tu vipande vidogo vidogo. Tuijenge yote kwa milioni hizi 100 tutakazokopa, si hii tu, hii ni ina kilomita 48, kilomita 200 tuzijenge, tulipe taratibu. Kwa hivyo nataka mnielewe, watu wa miundombinu, watu wa ujenzi pamoja na watu wa hazina, fedha hizi sasa ziwe zina fungu maalum ya malipo ya mikopo tutakayochukua kwa ajili ya barabara. Eneo la afya, tumekwenda kwenye hospitali ya wilaya ya Makunduchi, hali si nzuri. Wale watendaji pale wanajitahidi sana, wanafanya mpaka operation katika mazingira yale, mimi mwenyewe nimestaajabu, wanafanya kazi nzuri, lakini mazingira yao magumu. Na hili nataka niwaambie watu wa Wizara ya Afya, wakurugenzi wenu waache kukaa ofisini, wende kwenye vituo vya afya, kuna matatizo. Leo mashine ya kupimia damu katika hospitali ya wilaya haipo. Mi sekta hii ninaijua. Kuna kampuni zile mashine zinatoa bure. Chukua mashine lakini ununue vile vitendanishi kutoka kwetu. Hata hilo limeshinda kufanyika. Watu wanakwenda kufanyia operation, damu huku haijapimwa. Na hii lazima tuwe wazi, tuambizane tu.
Kwa sababu watu wamekaa ofisini. Lakini mfuko wa afya, juzi toka imeanza corona, tunawapima watu, tunawalipisha dola 80. Kipimo kile gharama yake ni ndogo, kwa hiyo sehemu kubwa ya fedha hiyo ni faida. Watu wa Wizara ya Afya wanasema karibu bilioni 11 zimeshaingia hazina. Hizi sasa si ndio tungezitumia kurekebisha vituo vyetu hivi? Bilioni 11 tungerekebisha vituo vingapi hapo? Lakini haijulikani fedha zile zinatumika wapi. Nazo kama nilivyosema za barabara, kuanzia sasa fedha zinazopatikana kutokana na kupima kwa COVID ziwekwe kwenye mfuko maalum, ziwe kazi yake kuhudumia vituo vya afya na kuboresha huduma za afya, zisitumike kwa kitu chingine. Maabara hamna katika hospitali ya wilaya. Vyumba vyenyewe vya kulaza wagonjwa, wodi zile, wodi na watu ina vitanda 6 wilaya nzima. Lakini mpango wa Wizara ya Afya wa ujenzi uko wapi? Nimewaambia nendeni Dar es Salaam au Dodoma, wenzetu wana michoro tayari ya zahanati, ya vituo vya afya, ya hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, yote wanayo. Hatuna haja kutafuta mshauri mwelekezi mkamlipa mapesa chungu nzima ya kutuchorea, kachukueni tu pale. Na hospitali ya kata kule bara, ya kata huku inafaa kuwa hospitali ya wilaya, kwa sababu kata zao wale kubwa sana. Tufanye hivyo na fedha hizi zitumike vizuri. Fedha za COVID zisitumike kwa kazi nyingine yoyote zaidi ya kuboresha huduma za afya. Uchumi wa bluu. Tumekwenda Kizimkazi, pale panahitajika bandari kurasimishwa, lakini wavuvi wetu bado hatujawawekea mazingira mazuri. Tunahitaji bandari za uvuvi, tunahitaji kuwasaidia wakulima wa mwani. Ndugu zangu wa uchumi wa bluu, fanyeni kazi yenu. Wanakuja wawekezaji kutaka wapewe nafasi ya kuweka viwanda vya samaki, lakini huwezi kuweka kiwanda cha samaki kama meli unayotumia haina sehemu ya kuegesha. Ilikuwa ni wakati sasa tuya identify maeneo yote ambayo yatafaa kwa ajili ya bandari za uvuvi, tuwape. Tutawasaidia wao, tutawasaidia na wavuvi wetu wadogo wadogo, lakini tutatengeneza soko, samaki wakianza kuchakatwa hapa hapa. Tufanye kazi. Kilimo, tumepita kwenye mabonde ya mpunga huko, malalamiko mengi, kayasikilizeni, kayatatueni, yasisubiri mpaka aje rais. Wakulima wetu bado tija ni ndogo sana. Tutafute njia ya kuongeza tija ya kilimo chetu. Wakati mwingine wanachohitaji ni ushauri. Leo Zanzibar inaitwa Spice Island. Spices zenyewe ziko wapi? Hatujawashajiisha vya kutosha wakulima wetu. Na spices, viungo vina thamani kubwa kuliko kilimo cha aina nyingine. Huko ndo tungeweka nguvu zetu.
Wizara ya Kilimo, nyie mna wataalamu, ilikuwa nyinyi ndo mtushauri serikali ifanye nini. Migogoro ya ardhi, iko migogoro ambayo iko nje ya uwezo wenu Wizara ya Ardhi. Leo nimesikia mgogoro wa kambi ya Ubago na wananchi, ile iko nje ya uwezo wenu, tuachieni. Lakini iko mingi zaidi ambayo iko ndani ya uwezo wenu haijatatuliwa. Nendeni mkamalize migogoro ya ardhi. Hati zimetolewa mbili mbili. Inakuwaje mtu anatoa hati, anakuja mtu mwingine anapewa hati nyingine, halafu mnasema hatujui tumpe nani? Tokea lini anayepata hati ya pili ndo anakuwa na haki? Lakini yule aliyetoa ile hati ya pili yuko pale wizarani mpaka leo, mnamtizama tu. Chukueni hatua. Ndugu zangu, ninayasema haya kwa uchungu ninaupata nikitembea kule walipo wananchi. Sina nia ya kumnyoshea mtu kidole. Ninatambua wakati changamoto ikiwa fedha, wewe mtendaji huna la kufanya. Lakini kuna mara nyingi changamoto si fedha, ni utendaji wetu. Tukafanye kazi, vinginevyo itakuwa hakuna njia zaidi ya kuchukua hatua. Kwenye taarifa ya mkoa kuna mambo mawili matatu yalielezwa ambayo nataka niyasemee kidogo. Katika mafanikio mlisema kuna amani, na hili nataka nichukue fursa hii niwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama. Ndani ya nchi yetu tuna amani, tuna kila sababu sasa ya kufanya mambo ya maendeleo kwa sababu amani ipo. Na hili kubwa tusisahau, mara nyingine mpaka itoweke ndo tunakumbuka, lakini amani ni kitu ambacho ni muhimu sana. Nawapongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri wanaoifanya. Lakini katika taarifa ile mlisema kuna changamoto bado za mambo kadhaa na ambayo sikupata maelezo ya ufumbuzi wake. La kwanza, mlisema ajali zinazidi, hususan za vyombo vya moto, na nyinyi kwa maelezo yenu mlionyesha kwamba zinahusiana sana na ulevi kwa sababu zinatokea sehemu ambazo kuna mabaa. Hoja yangu ni kwamba nini kimefanyika? Maana haitoshi kupata police report za kila mwezi za kuonyesha tu mwezi huu zilikuwa 5, mwezi ujao zilikuwa 8, zinaendelea kuongezeka. Na kwa ripoti yenu ile mlisema karibu 40 nadhani 37. Polisi haitoshi kuweka takwimu, mtuambie mmechukua hatua gani. Mambo yanatokea karibu na mabaa. Kile kinachopima ulevi inaitwa nini ile? Breath analyzer. Nini katika maeneo yale hawawekwi askari, wakawa kila anayetoka kule ndani anapimwa kwanza kabla hajaruhusiwa kuendelea kuendesha gari? Wafe watu wangapi ndio tuje kufanya hayo? Speedometer, iko njia siku hizi ya kuangalia mtu anakwenda mwendo kiasi gani. Hatuwezi kukaa tukawa tunatoa ripoti watu wanaendelea kufa, tuchukue hatua. Na mimi najua ajali nyingi katika hizi 37 ukichunguza utakuta wengi waliofanya ajali hizi walikuwa wanaendesha gari huku wamelewa.
Chukueni hatua polisi, msitoe takwimu peke yake. Tunataka ajali ziwe zinapungua sasa, kwa watu kupigwa faini kubwa au kushtakiwa ili wasiendeshe huku wamelewa. Mlisema kuhusu swala la udhalilishaji kwamba linaendelea na takwimu ni mbaya sana. Kila mwezi idadi inaongezeka. Tunachukua hatua gani? Ndugu zangu, tatizo hili wazungu wanasema lina get out of control, kwamba linatushinda, lakini ni kwa sababu kuna watendaji hawataki kufanya majukumu yao. Tumebadilisha sheria sisi, tukasema mtu yeyote anayetuhumiwa kwa udhalilishaji asipewe dhamana, awe ndani. Nataka mniambie, mkoa wa Kusini, mnapotuambia idadi inaongezeka, wangapi wako ndani? Mkuu wa mkoa, usikubali vituo vya polisi vikawa vinawaachia watu hawa, hili litatushinda. Tukiwafunga hawa watu, tukawaweka ndani hawa watu, hili tatizo litakwisha. Tuchukue hatua. Leo tumekuwa kama wanyama. Mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 2 anadhalilishwa. Huo sio unyama? Halafu unamkuta huyo anayetuhumiwa na mambo hayo anatembea mitaani na hajadhalilisha mtu mmoja. Kuna watu wanajulikana kazi yao kudhalilisha hapa na hapa na hapa, wako mitaani. Tumekwenda kubadilisha ile sheria ili tuondoe haya madawa ya kulevya. Tatizo la madawa ya kulevya linaendelea kuwa kubwa, tunashindwa kulicontrol kutoka kwenye mipaka. Bandarini kuna bandari bubu huko zinajulikana, kuna bandari hizi za kawaida, kuna airport, madawa yanaingia. Tumeamua kuibadilisha mamlaka ile tume ya uratibu kuwa mamlaka ya udhibiti ili wawe na kikosi cha kufanya kazi hiyo. Lakini peke yao haitoshi. Nyinyi katika mikoa huku bandari bubu zinajulikana, hakikisheni mnadhibiti madawa ya kulevya. Ndugu zangu, unapotaka kuboresha huduma, na hili ni kwa sekta ya TAMISEMI, nyinyi nyote ambao mko kwenye serikali za mitaa na mikoa, ukitaka kuboresha huduma, kwanza uwe hodari wa kukusanya mapato. Huduma haziboreki kwa maneno, unahitaji fedha. Halmashauri zetu zinakusanya kwa kiasi gani? Pesa ngapi zinapotea? Mifumo gani wameiweka ya kukusanya vizuri? Hayo lazima tujiulize. Kwenye taarifa yako umesema ukusanyaji wa mapato umeongezeka kwa 4%. 4% haitoshi. Tuna huduma nyingi. Tena tumeamua kwa makusudi kuwaondolea halmashauri hizi majukumu ya afya, ya elimu na ya kilimo. Tumeyarudisha kwenye wizara mama. Hayo machache yaliyobaki ya usafi, ya kuwawezesha wajasiriamali, masoko, sehemu za maegesho ya magari, hakuna halmashauri inayofanya vizuri hata moja, na makusanyo hawakusanyi. Kwa hiyo hatutaki kuja kusikia tena ongezeko la makusanyo ni 4%. Huko tunakotoka kulikuwa kuna COVID. Sasa ukiongeza kwa 4% maana yake hujakusanya chochote cha ziada. Watu wakusanye mapato, halmashauri zikusanye mapato. Na mkishakusanya mapato, toeni huduma za jamii vizuri. Wajasiriamali wale wanachotaka wao ni sehemu nzuri za kufanyia biashara zao.
Wanataka masoko, wanataka maduka katika vituo vya mabasi. Hata hayo, hata kusafisha miji tunashindwa. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kwamba tumemaliza ziara hii ya siku mbili ya mkoa wa Kusini. Changamoto tumeziona, mafanikio tumeyaona, lakini nataka niwaahidi kwamba yale yote tuliyoyatolea kauli huko tulikopita tutayasimamia ili yaweze kurekebishwa. Miradi ya maendeleo katika mkoa wa Kusini iliyotajwa ilikuwa 6. Mahakama, bahati nzuri inakwenda vizuri, nimeambiwa karibu inakabidhiwa kwa wahusika. Sober House Kidimni, nimeambiwa nayo inakwenda vizuri, wahusika wananiambia karibu nao watakabidhiwa kuifungua. Kilimo cha umwagiliaji Cheju, tumekwenda tumeona kazi inaendelea, japo kuna matatizo hapa na pale, lakini nadhani sasa hivi wanakwenda vizuri. Chuo cha Amali Makunduchi kimekaribia mwisho, lakini bado vifaa vichache sana ambavyo yule mkandarasi anazidi kusema uongo. Nimetoa maagizo kwamba tuachane na yule mkandarasi. Pesa iliyobaki serikalini ikanunue hivyo vifaa vilivyopungua, tuweke sisi wenyewe. Pesa ile wanaita defect liability, asilimia ile ambayo inatakiwa isitolewe mpaka jengo tulihakikishe lina umadhubuti, isitoke hata senti moja mpaka tuhakikishe jengo liko salama. Tumalize chuo kile cha Amali. Na mradi mwingine ni hospitali ya rufaa ya Binguni. Hii nataka niitolee maelekezo. Watu wa Wizara ya Fedha wanatoa fedha katika sehemu mbili. Kuna fedha zinakwenda wizarani na kuna fedha zinapelekwa kwenye kampuni ya ujenzi. Za wizarani kidogo sana, maana wamepata milioni 500. Kampuni ya ujenzi wamepata sijui milioni 400 na ngapi sijui. Jumla yake ni chini ya bilioni 1. Hospitali tunaotaka kujenga pale ni hospitali ya rufaa ya vitanda 1000. Vitanda 1000 ni karibu dola milioni 100, bilioni 230 hivi. Hatuwezi kwenda kwa bilioni moja moja namna hii, hatutomaliza maisha. Utaratibu ni upi? Ni ule ule. Tuchukue mkopo, hospitali ijengwe, hizo bilioni moja moja mnazokusanya mtalipa mkopo. Leo tumekwenda pale, tumekuta kuna shimo, wanasema hawana milioni 400. Unafanya nini? Fedha zilizokuwepo Wizara ya Afya na kule kwa mkandarasi ziwekwe pamoja, ziingie kwenye mfuko maalum, zisiendelee kutumika. Maana sasa zinatumika tu. Mmepewa taarifa Wizara ya Afya, mnaanza sasa kuchukua, mnasema tumpe mshauri mwelekezi afanye sasa vitanda 2000. 1000 hatujaweza, tunakwenda 2000 tena. Hayo ndio maagizo yangu kwa Wizara ya Afya. Binguni tutaijenga, lakini si kwa staili hii. Barabara ya Ukongoroni Charawe, kama tulivyoitolea maelekezo kwamba kutakuwa na mradi maalum. Kwa hivyo msiendelee kujenga vipande vidogo vidogo, havina tija. Namalizia kwa kukushukuruni nyote mliopo hapa, nyote mlioambatana na mimi katika ziara. Nimepata zawadi, walionipa zawadi sehemu mbalimbali nilizokwenda, na washukuru sana, Mungu awabariki. Mwisho wa siku Nataka niseme ziara hizi zitaendelea ili tuhakikishe ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaitekeleza kama ilivyo, na sote tusaidiane katika hilo. Hakuna mmoja kati yetu anaweza kufanya peke yake, kuanzia chini kule mpaka juu kabisa, lazima tufanye kazi kwa pamoja. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.